Oh, wacha basi tuende kuianza hii movie. Basi kuna jamaa ambaye aliamua kujibadilisha na kuanza kuonekana kama wasichana, na hiyo yote ili aweze kuukwepa ufalme, kwa sababu ameambiwa na babake kwamba anafaa kuwa mrithi wa ufalme. Basi jamaa wetu akaamua kujifanya shoga ili aweze kukataliwa na babake kuweza kurithisha ufalme, lakini hizo vitu zote ambazo alikuwa anazifanya, basi akakuja akajikuta kwamba amempenda bidada ambaye alikuwa mfanyakazi hapa kwenye ikulu. Basi na alikuwa hategemei kama anaweza mpenda huyo bidada, basi na huyo bidada akambadilisha, na jamaa wetu akaamua kubadilika na kuanza kuonekana tena kama wanaume, kwa sababu hapo awali alikuwa jifanya kwamba yeye ni shoga ili asiweze kurisishwa ufalme. Basi wacha tuende kupata story yetu tu mzima na tuende kujua story iliweza kupitikanaje. Basi na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakomesha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Basi na kama unatufuatilia ukiwa pale TikTok, basi usisahau kupita pale YouTube ili uweze kusubscribe ili ukuwe mtu wa kwanza kupata movie zetu punde tunapoachilia movie. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Congo na Somalia, kila mahali, big up sana, na wacha tuende kuendelea na story yetu. Basi tunaanzia hapa kwa huyo mzee ambaye basi ilikuwa ni kwenye nyumba la kifahari, nyumba la kifalme. Basi kuna mzee ambaye alikuwa anateremka na kwenda zake chini, lakini mara ghafla mzee alianza kuhisi kwamba hali yake haiko sawa. Basi na hapo hapo akaanguka, lakini kwa bahati nzuri basi kuna watu ambao walikuwa hapo karibu, basi na wakakuja kumsaidia ili kuweza kumrudisha ndani, kwa sababu hali yake ilikuwa haiko sawa. Basi akaweza kurudishwa ndani, na hapo hapo wakaweza kumuita daktari, kwa sababu huyo mzee alikuwa na pesa zake, basi huwa anatibiwa tu hapo hapo nyumbani kwake. Basi na baada ya daktari kufika, akaanza kuwafahamisha kwamba basi hali ya huyu mzee si sawa, basi na itabidi ayapate uangalifu ambao ni wa hali ya juu sana, kwa sababu hali yake inazidi kuzorota. Basi na alikuwa anaachiwa maelekezo huyu dada ambaye anaenda kwa jina ya Yoma. Basi ni mdada ambaye alikuwa mfanyakazi hapa ndani, lakini alikuwa anamzingatia sana mzee kama babake wa kumzaa. Basi na huku upande wa pili, huku mjini, basi kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Emma. Basi ni jamaa ambaye maisha yake yote ni starehe na huwa hajali kuhusu future, basi yeye huwa anajali kuhusu maisha ambayo anayoyaishi sasa hivi. Basi na alikuwa na mpenzi wake ambaye basi walikuwa wanapanga zao mipango za kuweza kwenda zao Amerika na kwenda kuendekeza huko maisha yao yenye starehe, kwa sababu basi huyo jamaa ameshajipata. Basi na huyu jamaa ni mtoto wa huyo mfalme ambaye tumemwona basi amezidiwa huko kijijini. Lakini huku upande wa pili yeye anasema kwamba basi kama kuna story ambazo huwa hataki atamani kusikiza, basi ni story za kwenda kurithisha ufalme huko kwao. Basi ni mtu ambaye atamani kuwa mfalme na maisha yake yeye huwa anafikiria kwenda kuishi zake Amerika. Basi na baadaye alikuwa anapigiwa simu na anko yake, lakini akadai kwamba hawezi shika hizo simu kwa sababu anajua kwamba anataka kufahamishwa kwamba aweze kurudi huko kijijini kwao, lakini alikuwa hatamani kurudi huko. Lakini huyo mpenzi wake akamfahamisha kwamba wacha tukate simu kwa sababu sioni kama ni simu ya muhimu kwake. Basi na yeye akaendeleza zake kupiga sherehe kwa sababu hiyo ndo maisha ambayo anaona kwamba ni sahihi kwake. Basi na hawa ndo watu ambao anaodai kwamba ni watu wake wa karibu. Lakini dada alikuwa anakasirika kwa sababu jamaa wetu alipigiwa simu sana, akaanza kufikiria kwamba basi anaweza badilisha maamuzi na aweze kurudi. Lakini huku upande wa pili mfalme basi alikuwa kwenye kikao na washauri wake, basi na walikuwa wanajadiliana vile ambavyo jamaa wetu Emma anaweza rudi hapa kijijini na ndio mtu ambaye aweze kurithisha ufalme. Lakini hapa kwenye hichi kikao kuna mzee ambaye anatamaningi sana kumpindua sana mfalme ambaye ako kwenye uongozi kwa sasa hivi. Basi na alikuwa anapinga sana jamaa wetu kuweza kurudishwa. Basi alikuwa anadai kwamba waweze kuchagua mtu mmoja ambaye anaweza rithishwa. Basi lakini mfalme alikuwa anadai kwamba wanafaa watumie mbinu zozote ili jamaa wetu Emma aweze kurudi. Lakini Yoma basi huku upande wa pili pia yeye alikuwa anajaribu kupigwa sana na huyu mzee, na anamfahamisha kwamba basi akimkubalia yeye ataweza kukuwa mfalme. Basi na akikuwa mfalme bidada wetu Yoma basi atakuwa pia mke wa mfalme. Lakini bidada wetu akakataa kuingia box ya huyu mzee, basi na ikabidi zake aende. Lakini huku upande wa pili kwa jamaa wetu Emma, yeye basi maisha yake yote ni starehe. Basi na alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa amekuja kumtembelea tena. Basi hapo hapo alikuwa ameachiwa voice note na kufahamishwa kwamba basi babake ni mgonjwa, nitabidi aweze kurudi kwenda kumwangalia babake. Basi wakati alisikiza kwamba ni stories za babake kuwa mgonjwa, basi ikabidi aweze kufunga safari hadi kijijini kwao. Basi na hapa walikuwa wanaagana na mpenzi wake ambaye walikuwa wameahidiana kwamba basi wataenda kuishi zao Amerika. Basi huyo bidada alikuwa atamani jamaa wetu aweze kuenda, lakini ikabidi aweze kumruhusu. Lakini jamaa wetu wakati alirudi ikabidi ajibadilishe kuwa shoga ili babake akiweza kumwangalia basi asiweze kumfahamisha kwamba anataka jamaa wetu aweze kukua mfalme ama aweze kurisi ufalme. Basi wakati alifika, walinzi walikuwa wanashangaa kwa sababu walikuwa hawategemei kwamba kijana wa mfalme basi anaweza rudi akiwa anakaa mashoga. Basi alikuwa anaanza kataa kufungua, lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba afungue gate kwa sababu yeye ndo mtoto ambaye alikuwa anasubiriwa. Basi na wakati alifika alikuwa zake amebeba mdoli, basi kama mashoga tu vile. Na wakati babake pia alimuona, basi alishangaa sana kumuona kijana wake kwa sababu ameshabadilika. Hata vijakazi wote ambao walikuwa hapo basi walikuwa wanashangaa. Hata huyo mzee ambaye anatamani kumpindua babake na jamaa wetu Wema, pia yeye alikuwa ameshangaa, lakini ilikuwa ni furaha kwake kwa sababu hapa anaona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza rithisha ufalme, basi yeye ndo mtu ambaye atakayepewa madaraka. Lakini babake alikuwa anajaribu tu kumwangalia jamaa wetu, anashindwa kupata picha kwa sababu alikuwa hategemei kwamba kijana wake anaweza rudi akiwa shoga. Basi na baadaye jamaa wetu akakuja kuonyeshwa mahali ambapo atakuwa analala. Basi baada ya kuona akaanza kumfahamisha huyo bidada kwamba yeye hataki chumba chake kiweze kukaa hivyo. Basi ukimwangalia tu utafikiria kwamba ni jamaa ambaye ni shoga, lakini ni jamaa ambaye amejaribu tu kupretend ili aweze kukatazwa ama kupewa kiti cha ufalme. Basi na bidada wetu Yoma alikuwa anakuja kuongea na babake. Basi babake anamwambia kwamba kijana wake hakukuwa hivyo awali, lakini anashangaa kwa nini anarudi. Basi na anashangaa kwamba jamaa wetu ameshakuwa shoga. Basi na hawa vijakazi wengine basi walikuwa wanajadiliana, wanashangaa kwa sababu kijana wa mfalme basi amerudi na haeleweki kama ni mwanamke ama ni mwanaume. Basi hizo ndo story ambazo walikuwa wanajaribu kuongelea. Basi jamaa wetu hapo hapo yeye huku upande wa ndani, yeye ni mtu ambaye huwa anaogopa mende. Basi baada ya kuona mende akaanza kupiga makelele. Basi na bidada wetu Yoma basi alikuwa hapo karibu, basi kukuja kuangalia akashangaa kwa sababu ni mwanaume jitu kikubwa sana lakini kinaogopa mende, alafu mende yenyewe basi imeshapoteza maisha. Basi bidada wetu Yoma alikuwa anashangaa sana na huyu jamaa kwa sababu anashindwa ni jamaa wa aina gani ambaye hawezi hata kuua mende. Basi jamaa wetu yeye alikuwa ajali kwa sababu yeye anaamini kwamba akiendelea kupretend hivi basi itafika mahali ambapo babake atachoka, basi na aweze kumfahamisha kwamba aweze kurudi mahali ambapo ametoka, kwa sababu hawezi pea ufalme mtu ambaye haeleweki kama ni mwanaume ama ni mwanamke. Lakini alikuwa amefahamishwa kwamba kuna kikao ambacho wanafaa kuja kuingia, lakini babake wakati alifika akapata kwamba jamaa wetu yeye alikuwa anaendelea kupiga story na hawa wafanyakazi wengine kama marafiki zake. Basi usisahau kwamba yeye ni mtu ambaye anayejifanya shoga, basi inabidi aendelee kupretend kama yeye ni shoga na akikuwa karibu na wanawake ndo anajihisi vizuri. Basi babake wakati alifika akamfahamisha kwamba sasa hivi wanafaa wakuwe kwenye kikao na yeye anafanya nini hapa na wanawake. Lakini jamaa wetu akaanza kujifanya kwamba hataki waweze kuenda, lakini ikabidi aweze kukubaliana na babake kwenda kwenye kikao. Lakini wakati alifika basi wazee wote walikuwa wanashangaa vile ambavyo jamaa wetu alikuwa anakalia, kwa sababu alikuwa ni kijana lakini anavaa kama wanawake. Basi na vitu zote ambazo alikuwa anazifanya hapa zilikuwa ni vituko, kwa sababu alikuwa anawadansia like hata alikuwa haheshimu kitu ambacho kinachoendelea. Ikabidi babake pressure ikaweza kumpanda tena. Basi na jamaa wetu yeye alikuwa hajali, basi alikuwa zake huku bado anaendelea kuangalia vile ambavyo babake anavyotibiwa. Lakini yeye ndo mtu ambaye amechangia kwa kiwango kikubwa sana babake kuwa kwenye hiyo hali, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hazingatii afya babake. Basi na anaendelea kujifanya kwamba yeye ni shoga, akifikiria kwamba basi ataweza kuruhusiwa kuweza kurudi. Basi na alikuwa anapigia bebi wake simu na kumfahamisha kwamba ama huyo rafiki yake kwamba huku nyumbani kwao yeye ana pretend kama yeye ni shoga ili aweze kuachiliwa na aweze kuruhusiwa kurudi zake huko, kwa sababu hataki kupewa ufalme. Hapo hapo kuna bidada ambaye alikuwa anakuja kumuuliza kwamba anataka kukula nini, basi akamfahamisha kwamba anataka muandalie chakula cha huko mjini. Basi na babake huwa hatumii hicho chakula, lakini jamaa wetu akaweza kupeana oda kwamba waweze kumwandalia hicho chakula. Basi na wakati bidada wetu Yoma basi alikuja akashangaa kwa sababu chakula ambacho kimeandaliwa basi mfalme yeye huwa hatumii hicho chakula. Lakini wakati mfalme aliona hicho chakula alishangaa sana, na kijana wake akakuja kumfahamisha kwamba itabidi leo aweze kula hicho chakula, lakini mfalme yeye ni mtu ambaye huwa hatumii hicho chakula. Basi na baadaye bidada wetu akaona kwamba tabia ambazo huyu jamaa anazoendekeza hapo kwenye nyumba la kifalme basi ni tabia ambazo hazipendezi mtu yoyote. Basi alikuwa anafikiria kwamba ni kitu gani ambacho atakachofanya ili jamaa aweze kubadilika. Lakini jamaa wetu yeye kila muda basi akikuja kwenye kikao huwa hazingatii kikao na huwa hajali kwamba ni kitu gani ambacho wanachoongea. Yeye Kitu ambacho anachoangalia ni kwamba basi aweze kuleta vituko hapa ndani na aweze kuruhusiwa kwamba aweze kurudi mahali ambapo alitoka, kwa sababu kila mara wakifanya kikao yeye alikuwa hayuko serious. Basi na baadaye akakuja kuongea na rafiki yake tena kumfahamisha kwamba basi yeye anaendelea kupretend na kuleta vurugu hapa ndani ili aweze kufukuzwa, basi na baadaye akifukuzwa aweze kurudi zake huko mahali ambapo amezoea kukaa, kwa sababu hataki kuwa mfalme. Kumbe wakati alikuwa anaongea hizo story zote, bidada wetu Uyoma basi alikuwa anamsikiza, na jamaa wetu ikabidi aweze kukimbilia bidada wetu na kumfahamisha kwamba hata kama amesikia kitu chochote, lakini asijaribu kwenda kumwambia mfalme kitu, kwa sababu hizi ni mbinu zake na kwa sababu hataki kuwa mfalme ndio maana anatumia hizi mbinu zote, kwa sababu hataki kukuwa mfalme. Lakini bidada wetu alishangaa sana na huyu jamaa, kwa sababu ingawaje babake anajaribu kupigania haki yake, kwa sababu sheria za ufalme, basi inabidi baada ya babake kustaafu yeye ndo mtu ambaye atakaye miliki ufalme wake. Lakini huyu mtu ambaye akona tamaa za kumiliki kiti, basi yeye bado alikuwa anaendelea kujadiliana na wao wazee kwamba yeye ni mtu ambaye anaona kwamba huyo kijana hafai kukuwa mfalme. Basi alikuwa anajaribu kuongea hivyo ili aweze kukubaliwa, aweze kuchukua ufalme. Basi na wakati walikuja kwenye kikao, wakaanza pia kumfahamisha mfalme kwamba huyu kijana wako ni kijana ambaye akili zake hazieleweki, basi itabidi tuweze kutafuta mtu mwingine ama kuchagua mtu mwingine ambaye atakayemiliki kiti cha ufalme, kwa sababu kijana wake tabia zake haziendani na sheria ambazo tunazozitafuta kwa mtu ambaye atakayemiliki hichi kiti. Basi baadaye dada wetu yeye alikuwa anajaribu kuongea na mfalme, kwa sababu yeye ameshajua kitu ambacho jamaa wetu anachokifikiria na kitu ambacho iko kwenye akili yake. Basi anajua kwamba jamaa wetu yeye si eti ni shoga, lakini hatamani kuchukua hicho kitu cha ufalme, ndio maana anajaribu kufanya hizo maigizo zote ili aweze kukataliwa na aweze kurudi zake. Lakini dada wetu yeye alikuja fata chumbani kwake na kumfahamisha kwamba kitu ambacho anachokifanya si kitu sahihi, kwa sababu babake yeye anajaribu kumpigania na anajaribu kupigania haki ya ufalme na sheria za ufalme ili jamaa wetu aweze kumilikishwa hicho kitu, kwa sababu hizo ndo sheria ambazo na tamaduni ambazo wameziweka miaka na miaka ili jamaa wetu aweze kukaa kwenye hicho kiti. Na bidada wetu akaachia hapo, alikuwa anamfuata jamaa wetu kila mahali, anajaribu kumuelewesha kwamba yeye ndo mtu ambaye anastahili kukaa kwenye hicho kiti, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ni mtoto wa mfalme. Basi lakini jamaa wetu alikuwa hataki kuelewa kitu chochote, kwa sababu anaamini kwamba maisha yake si kukua hapa kwenye nyumba la ufalme ama hapa kwenye ikulu. Lakini babake siku ya leo mara ghafla akaweza kuzidiwa tena kwa sababu ya tabia ambazo kijana wake pia anazomletea. Basi wakati walimwaisha hospitalini na wakati kijana wake alirudi, jamaa wetu Wema basi akarudi akiwa amebadilika, alikuwa ameshatoa hilo wigi lake, basi na amerudi kama amebadilika. Na wakati hao vijakazi pia walisikiza kwamba mfalme ako kwenye hali salama, basi wameshamtoa kwenye tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua sana. Basi pia wao walishukuru sana kwa sababu ni mfalme ambaye ameongoza vizuri sana, basi na wao wanamkubali sana. Lakini baadaye jamaa wetu Wema wakati alipata muda wa kwenda kukaa peke yake na kujifikiria, akaona kwamba basi itabidi aweze kubadilika na aweze kurudi kwenye tabia zake za kiume, kwa sababu hii tabia ambayo anaendekeza basi atakuja kumpoteza babake kimasiara. Babake pia wakati alipata nafuu akajaribu kuongea na kijana wake na kumfahamisha kwamba basi imefika muda ambao jamaa wetu anafaa kubadilika na kuanza kuishi tena kama mwanaume, kwa sababu wakati akifariki ndo mtu ambaye anategemea atakayeongoza ili taifa. Basi jamaa wetu ikabidi siku ya kesho aweze kumsikiza babake na kubadilika. Na wakati watu wote walimuona basi walishangaa, kwa sababu hawajaimuona jamaa wetu akiwa amevaa nguo za kiume. Basi walikuwa wamemzoea kuvaa nguo za kike, lakini babake alifurahi sana kwa sababu kijana wake basi ameshabadilika na amemwahidi babake kwamba ataanza fikiria kuona vile ambavyo anaweza kaa kwenye hicho kiti cha ufalme. Lakini baadaye jamaa wetu akaanza kuchapa kazi. Basi siku ya leo kuna kazi ambayo alikuwa anafuatilia, bidada wetu alikuwa amelala hapo kando. Basi jamaa wetu akaanza kumwangalia akismile, basi ikabidi amwamshe na aweze kumfahamisha kwamba basi bidada wetu yeye aende kupumzika. Bidada wetu akamfahamisha kwamba basi ataendelea kukaa hapo na yeye hadi jamaa wetu aweze kumaliza kitu ambacho anachokifanya. Na bidada wetu wakaanza kusapotiana wakikunywa chai kwa pamoja, kwa sababu bidada wetu anampea jamaa wetu kampani. Basi na jamaa wetu pia akaanza kujikuta kwamba ameanza kukua karibu sana na bidada wetu, hata vitu vingi huwa wanashirikia kwa pamoja. Basi na baadaye kwenye kikao ambacho kilifuata, Basi jamaa wetu sasa ameshabadilika, lakini hawa wazee bado hawajafahamu kama jamaa wetu ameshabadilika. Lakini wakati alikuja akadai kwamba sasa yuko tayari kuona vile ambavyo wanaweza mfanya kuwa mfalme kwa sababu ameshabadilika na anataka aweze kuchukua nafasi ya babake kwa sababu babake anafaa kustaafu muda si mrefu. Lakini huyo mtu ambaye alikuwa anajaribu kupindua babake kwenye kiti cha ufalme alikuwa anakataa na alikuwa kubaliani na jamaa wetu, anadai kwamba jamaa wetu ni shoga basi na hawezi pewa nafasi ya kuongoza watu wengine. Basi wazee lakini walikuwa wakubaliane na mzee mwenzao kwa sababu walikuwa naamini kwamba jamaa wetu yeye ndo mtu ambaye anafaa kuwa mfalme. Lakini baadaye wakati alikuja kupatana na mdada wetu Yoma, basi akaanza kumfahamisha kwamba yeye ndo mtu ambaye anafaa kuwa mfalme na huyu jamaa ambaye amekuja basi hafai kuchukua kiti cha ufalme kwa sababu yeye ni shoga, basi na tabia zake haziendani na tabia za mtu ambaye anafaa kuwa mfalme. Lakini mdada wetu anamfahamisha kwamba huyo jamaa ndo mtu ambaye anafaa kuwa mfalme. Lakini baadaye jamaa wetu alimuona mdada wetu Yoma akiongea na Mzoi, basi ikabidi amuite na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho walikuwa wanajadiliana. Basi bidada wetu akamfahamisha kwamba huyo ni anko wake na yeye ndo mtu ambaye aliyemlea, ingawa huwa anamtaka kimapenzi, lakini bidada wetu yeye hayuko tayari kukuwa na huyo mzee kwa sababu huyo ni mzee ambaye amemzidi umri, basi na hawajai kubaliana kitu chochote wala kuna mpango ambazo wanazozipanga za kumpindua jamaa wetu. Basi jamaa wetu alikuwa anauliza kwa sababu ameshaanza kuvutiwa na bidada wetu Yoma, ingawaje hajamwambia bidada wetu, lakini yeye ameshaanza kuvutiwa na bidada wetu kwa sababu ya ukarimu ambao bidada wetu alikuwa nao mbele ya jamaa wetu Ema. Basi Ema amejikuta kwamba ameanza kumfuatilia sana bidada wetu na kutamani kujua kwamba ni mtu gani ambaye anayeongea na yeye ama ni mtu gani ambaye ako karibu na bidada wetu Yoma, kwa sababu Ema yeye ameshaanza kuvutiwa na bidada wetu. Basi ikabidi akwenda kumfuatilia bidada wetu, basi na baadaye wakaanza kutengeneza ukaribu sana yeye pamoja na bidada wetu. Basi kila mara wakawa wanapatana wanaongea, na jamaa wetu alikuwa anamuuliza vile ambavyo anaweza ongea na watu wake, kwa sababu muda si mrefu basi ataenda kufanya kikao na watu wenye hapa kijijini, na itabidi wakati wanafanya kikao basi aweze kuongea vitu ambazo watu wenye wako hapa kwenye hiki kijiji basi wakisikiza basi wataweza kukubaliana na yeye. Basi jamaa wetu na siku ya kesho akakuja kufahamishwa kwamba siku si mrefu ama siku si nyingi basi ataenda kufanya kikao na wana kijiji, basi na inabidi aanze kujiandaa kwa sababu hicho kikao basi ndio kitakachodhihirisha kwamba jamaa wetu basi anafaa kupewa nafasi ya kuwa mfalme ama hafai kupewa nafasi. Lakini bidada wetu pia jamaa wetu alikuwa anamzingatia, hata bidada wetu akimsaidia kuandaa basi alikuwa anamletea maziwa. Basi na siku ikafika ya jamaa wetu ya kuongea na wana kijiji wake, basi akaanza kuwafahamisha kwamba basi yeye ndio mtu ambaye atakaye kuwa mfalme mtarajiwa, basi na anataka sana watu waweze kumpea nafasi na waweze kumsikiliza kwa sababu anaahidi kuwatumikia kwa kweli na haki, basi na kila mtu atapewa haki ambayo anafaa kupea, na kwamba kutakuwa unyanyasaji basi na jamaa wetu atatumikia taifa lake vile ambavyo anatakika na kutumikia taifa lake. Basi na baadaye alikuwa anamtafuta bidada yetu Yoma aweze kumshukuru kwa sababu yeye ndio mtu ambaye aliyemsaidia kuandaa hiyo siku hadi imeweza kufanyikiwa. Basi baadaye wakaanza kukaribiana, usahau kwamba mahali ambapo mwanaume na mwanamke wako basi wakikaribiana kwa muda mrefu, wakiongea wakiangaliana kwa macho, basi lazima kuna hiyo connection ambayo itaanza kutokea hapo katikati yao. Basi na hatimaye jamaa wetu akaanza kujikutana kwamba basi ameanza kuvutiwa sana na bidada wetu, basi na walikuwa wanatamani kukisiana, lakini hapo hapo mfalme akaingia. Basi na baada ya mfalme kuingia ikabidi waweze kudhihirisha kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Basi na kumbe baadaye bidada ambaye alikuwa mpenzi wa jamaa wetu, basi baada ya kuona kwamba jamaa wetu amekaa sana na hajarudi, basi ikabidi yeye mwenyewe aweze kufunga safari mahali ambapo jamaa wetu ako. Na bidada wetu Yoma ndio mtu ambaye hakuamini kwa sababu walikuwa wameshaanza kukua karibu na jamaa wetu na alikuwa ameshaanza kumuelewa jamaa wetu, basi na alikuwa ameshampenda jamaa wetu Ema, lakini na basi anakuja kujua kwamba Ema basi alikuwa kwenye mahusiano na dada mwingine. Basi hicho kitu kilikuwa kinamuuma sana Yoma, ingawaje jamaa wetu pia sasa ana hisia zozote na mpenzi wake, lakini bidada wetu Yoma basi hawezi elewa ama mpenzi wake hawezi elewa kwa sababu huyo ndio mpenzi wake. Basi na wakati anatoka mjini basi walikuwa wajaambiana kwamba wameachana. Basi na baadaye bidada wetu Yoma alikuwa anakuja kuwapea juice kwa sababu ndio mpenzi wa mfalme mtarajiwa, basi yeye anafaa kumzingatia. Lakini bidada wetu Yoma alikuwa anachekelewa na wafanyakazi wengine kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba basi bidada wetu ako kwenye mahusiano na jamaa wetu Ema, lakini sasa hivi ameshajua kwamba Ema mpenzi wake ameweza kurudi. Basi walikuwa wanamchekelea sana bidada wetu Yoma na kumfahamisha kwamba sasa hakuna mtu ambaye anayemwangalia, lakini jamaa wetu Ema basi bado alikuwa anakuja kumwangalia bidada wetu na kumuuliza kwamba je, ako sawa. Basi bidada wetu inabidi tu avunge na kumfahamisha Kwamba hako sawa basi na hakuna shida yoyote. Lakini jamaa wetu akimwangalia bidada wetu anaona kwamba bidada wetu basi kuna vile ambavyo hayuko sawa. Hata yeye akirudi huku chumbani kwake hata hana hisia zozote na mpenzi wake, basi hata kumshika atamani kumshika kwa sababu hampendi, hisia zake zote zimeshaenda kwa bidada wetu Iyoma. Basi na ikabidi amwamshe bidada wetu Iyoma na kumfahamisha kwamba basi siku ya kesho anataka waongee. Lakini huku upande wa pili pia ikabidi amwamshe mpenzi wake na kumfahamisha kwamba yeye kwa muda kama na huu basi hana hisia zozote na yeye basi na kuna mtu mwingine ambaye anayempenda. Basi huyu bidada pia alikuwa ni muelewa, basi aliweza kumuelewa jamaa wetu Emma. Basi na ikabidi amkisi, na siku ya kesho huyo bidada ikabidi aweze kurudi zake mjini kwa sababu ameshaambiwa kwamba yeye hapendi. Basi na jamaa wetu akaweza kumtafuta bidada wetu Iyoma siku ya kesho na kumfahamisha kwamba yeye basi hapo awali alikuwa na huyo mpenzi wake ambaye alikuwa amekuja hapa nyumbani, lakini kwa muda kama na huyo anampenda bidada wetu Iyoma, basi na ameshamtimua huyo bidada. Basi na hatimaye jamaa wetu siku ya kesho akakuja kubarikiwa na kupewa ufalme rasmi, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anafaa kuwa mfalme kwa muda kama na huu. Basi jamaa wetu akakuja kuapishwa na kufahamishwa kwamba yeye ndo mtu ambaye ni mfalme mpya kuanzia muda kama na huu, lakini hilo ilikuwa inamuuma kwa sababu bidada wetu hakukuwa hapo. Kumbe bidada wetu bado alikuwa anaendelea kulazimishwa na huyu anko wake kwamba basi waweze kuwa kwenye mahusiano, lakini jamaa wetu pia akakuja na akaweza kumfahamisha bidada wetu Iyoma kwamba basi anampenda, na bidada wetu Iyoma akaweza pia kumkataa anko wake na kumfahamisha kwamba yeye hawezi kukua kwenye mahusiano na yeye, basi na anampenda jamaa wetu Emma. Basi na hatimaye Emma na bidada wetu Iyoma wakaingia kwenye mahusiano rasmi. Basi na hapa walikuwa wanakisi ili kuweza kudhibitisha kwamba wao ni wapenzi, basi na mapenzi yao yameshapitishwa na Mungu. Basi na baadaye ya miaka kadhaa kupita ama miezi kadhaa kupita, bidada wetu basi akaweza kushika mimba. Basi na baada ya kushika mimba, jamaa wetu tu alikuwa anafurahia kwa sababu pia yeye anaenda kupata mtu ambaye atakayekuwa mrithi wa ufalme wake baada yake yeye. Basi na hapo hapo maandishi yakaanza kupita, na hapo hapo tunafika mwisho wa simulizi yetu. Basi usisahau kuacha maoni yako hapo kwenye comment section, basi na usisahau pia kuacha comment yako na tutaisoma. Basi na wacha tupatane next. Ciao.